Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Pengine umepata taarifa ambazo zinahusiana na klabu ya Simba ambayo ipo nchini Misri, kwamba imefungwa, imepigwa bao 4-0, imepigwa goli 4. Sasa ukweli wa taarifa hizi zipoje? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda, kama ambavyo unafahamu kwamba mchezo wa kwanza wa klabu ya Simba walicheza dhidi ya klabu ya Kaharaba ya pale nchini Misri katika sehemu ya Ismailia, lakini walishinda bao 2-0, bao ambalo lilifungwa na Mohamed Umar Ali Bajaber pamoja na Jonathan Sowah. Sasa basi mtazamaji wa Bongo Super Media, mara baada ya mchezo huo Simba akasafiri kutoka Ismailia na kwenda Cairo, ambapo amekutana na timu ambayo inaitwa ENPPI, ambapo timu hii inashiriki ligi kuu pale nchini Misri, ipo nafasi ya 6. Timu hii imepiga Simba mabao 4-3, huku taarifa za kuaminika kabisa zikieleza kwamba Simba mabao yake yamefungwa na Kibu Denis, Jean Charles Ahoua na Jonathan Sowah, mabao hayo matatu, huku timu nyingine ya ENPPI yenyewe ikipata bao 2 za penalty, 2 za kawaida. Hivyo Simba wamepigiwa penalty 2, kwa maana yake wamecheza madhambi katika eneo ya hatari, eneo la 18. Hivyo taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Simba imepotea kwa bao 4-3. Ni kweli kabisa, Simba imefungwa bao 4-3 mbele ya balozi wa Tanzania ambaye yuko huko nchini Misri. Mtazamaji Bongo Super Media, hiyo ndiyo hali halisi ya Simba. Simba anajiandaa na pre-season na zimesalia kama wiki 2 Simba anarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa ngao ya jamii. Kwa maana yake Simba na Yanga, mchezo huo unasubiriwa kwa hamu.